Semaji la Kafu.
Mkule.
Assalamu alaikum, uko live moja kwa moja katika Sports Arena ya Wasafi FM.
Oh, Wasafi FM.
Semaji mwenye degree.
Hamna sikukuu nyinyi eh?
Sikukuu sisi ipo kama kawaida, lakini kazi pia kama kawaida, kazi na dawa.
Watu wanatakiwa wapate taarifa, si ndio eh?
Na watu wanatakiwa wapate taarifa sasa hivi, wajue yanayoendelea huko. Hata wewe bila shaka ulivyoamka umewasha tu simu yako, umeona jinsi gani ulivyokuwa na umuhimu kwa watu, na ukiwa umetafutwa mara nyingi. Watu wanataka taarifa.
Ni kweli.
Yes.
Ni kweli, ni kweli. Mwana Simba hawezi kukaa hajui timu yake iko wapi, inafanya kitu gani.
Maana timu inaweza ikawa hata imeibiwa alafu hajui.
Uko sahihi.
Kwa hiyo wewe unatakiwa wewe unaambia jamani, timu yenu iko salama, ipo kwenye mikono salama, ni shwari, hakuna shari.
Timu imeibiwa.
Watu wanaweza wakainywa. Unasema na timu tayari iko mikononi mwa watu wengine. Simba bado iko mikono salama bwana, ya mzee Mangungu.
Na atakayeiba Simba ni kijana mmoja hapo kwenu anaitwa Hans Raphael, ambaye hajui kutofautisha renki na ubora. Kwamba Simba iko renki namba 7 lakini sio ubora kwa namba 7. Yaani kwake yeye renki sio ubora. Huyo ndo atakayeiba Simba.
Wewe unamchokoza, unamcharua tu kwa sababu leo hayupo hapa. Nitakukutanisha naye.
Yupo eh?
Nitakukutanisha naye.
Nikutanishe naye. Na vitu vingi vya kumfundisha bwana mdogo.
Nitakukutanisha naye elimu ya jenge. Vipi bwana huko Msimbazi, joto la michuano ya Kombe la Mapinduzi limeendelea kuongezeka siku hadi siku, na tumetoka kuzungumza na Thabit Zakaria kutoka Azam FC. Matajiri wao wanaondoka asubuhi kesho. Si asubuhi, amesema kesho watakuwa wanaondoka wanaelekea kule Zanzibar, na Young Africans watani wenu wa jadi pia wanajiweka sawa kwa ajili ya safari. Kwenu kama matajiri, kwenu Simba Sports mambo yako vipi?
Sisi kama Simba Sports Club, timu pekee ambaye ina uhakika wa kushiriki Club World Cup ya FIFA, lakini vile vile timu namba 7 kwa ubora barani Afrika inayomiliki points 45, Simba Sports Club. Sisi vijana wetu wako mapumziko siku hizi mbili za sikukuu. Baada ya mchezo wetu dhidi ya KMC tukapumzika kidogo, na kesho tarehe 27 insha Allah tutarejea tena mazoezini katika uwanja wa mazoezi pale Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza maandalizi rasmi kuelekea katika mchezo wetu dhidi katika mashindano ya Mapinduzi. Kwa hiyo tunatarajia mwishoni mwa mwaka kati ya tarehe 30 ama 31 Simba Sports Club itakula chombo ya baharini kuelekea Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi.
Na mnaondoka na kikosi chote ambacho tunajua cha wale wakali, ama tutarajie mabadiliko makubwa kwa wale watakaoenda kuiwakilisha Simba kwenye michuano ya Mapinduzi?
Tunataraji kuyatumia mashindano ya Mapinduzi kujiweka sawa sawa sana, kwa sababu Simba bado hatujakaa kwenye ile level ambayo tunaitaka, lakini ukizingatia tuna mwalimu mpya na benchi jipya la ufundi ambalo bado halijapata muda wa kutosha na wachezaji. Mwalimu Benchikha amekuja na amekuwa na mfululizo wa mechi hapo, kwa hiyo hajapata ile muda wa kumwangalia.